Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mawakala wa kuwasafirisha wafanyakazi nchi za Uarabuni kutoka ukanda wa Pwani wamejitokeza kupinga vikali madai ya ongezeko la Wakenya wanaotaabika nchini Saudia. Kulingana na mawakala hao, wengi wa Wakenya haswa wanawake wanaoenda mataifa hayo wana malengo tofauti, hali inayochangia wengi kuhangaika na hata kuwa vigumu kupata msaada. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Video ilionyesha mwanamke anayedaiwa kuwa taifa la Saudia akinyonyesha mtoto wa mbwa huku akilia imepokelewa kwa hisia mseto, huku baadhi ya viongozi kama katibu mkuu wa COTU akikashifu vikali kitendo hicho.
Was made to breastfeed puppies or dogs. This is not what we expect our own children to do.
Lakini kwa mujibu wa baadhi ya mawakala wa kusafirisha Wakenya mataifa ya nje kufanya kazi, mhusika katika video hiyo haikuwa ya Mkenya wala sivyo kama ilivyoripotiwa.
We confirm kwamba filamu ile ilikuwa ni fake na kwamba site ambayo ilitumika ilikuwa ni site ya pornography.
Alafu Mwarabu na umbwa ni wapi na wapi? Ile ni nchi ya Kiislamu, watu wanaswali pale wote.
Wengi wa wale wamekuwa wakitaabika nchini Saudia wanadaiwa kutowajibika wanapofika kule na hutumia maejenti kama tiketi ya kufikisha Saudia tu, na kwa baadhi ni kama mwiba wa kujitakia.
Mbona ni wanawake peke yao wanaoclaim? Kuna madriver wanaenda wa nyumbani. Kwa nini hamchunguzi mkajua shida iko wapi?
Hatusemi kwamba waliotoroka wote walitoroka kwa minajili ya kufanya umalaya. But ikiwa wametoroka, we've got Embassy of Kenya. Kwa nini hawaendi kwa embassy ya Kenya? Kwa nini hawarudi kwa maofisi ambao walisafirishwa nayo?
Mwakani kumeshuhudiwa ongezeko la Wakenya wakitaabika, wengine wakilia kurudishwa makwao, visa ambavyo mawakala wamesema ni kama msiba wa kujitakia, hivyo vinapojitokeza basi ni haki vifuatiliwe kwa kina kabla ya kuchafua jina la taifa la Saudia.
Wakenda kule wana malengo mengine wanakwenda fanya. Hao watu wanakwenda kwa matajiri zao, halafu wanakimbia. Wanaweka vigaro. Hii maneno tumeona live, mimi nimechukuliwa nikaonyeshwa live. Wanaweka vigaro, ile pesa unapata kwa mwezi unapata kwa usiku mmoja.
Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya, all Kembois warudishwe Kenya. Hiyo ndiyo miongoni mwa kuleta suluhisho. Kembois wote warudishwe Kenya, dalalas wote warudishwe Kenya, then wale ambao wanataka kusafiri wasafiri kwa njia inayostahili.
Wakenya wametakiwa kuwa makini na mawakala ambao hawajasajiliwa, kwani hao wanachangia kuwepo na matukio ya kutaabika wanapofika katika mataifa hayo.
Soon there is a safe house ambayo inatakana iende ifunguliwe, na sisi tutashirikiana na wao to ensure that kwamba kila kitu kiko sawa na zile cases ambazo ziko kule zitaweza kutatuliwa bila matatizo yoyote.
Wametaka serikali kutofutilia mbali vibali vyao bali kufanya uchunguzi wa kesi zinazojitokeza Uarabuni, huku akisisitiza serikali kutia saini na kumaliza mikataba baina ya Kenya na Saudia kuhakikisha kuwa inakuwa rahisi kufuatilia Wakenya wanapofanya kazi katika mataifa ya nje.
Kwa sababu akisema ban with immediately effect, sisi tuko na gharama ngapi tumeweka ziko kwa maofisi zetu, mapasipoti za wasichana.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.